Ningeomba kusisitiza kwenye mambo yafuatayo. Moja ni kwa wananchi wa manispaa ya Mpanda, hasa wale wazazi ambao walikuwa wanatakiwa kuhakikisha watoto wanakwenda shule. Kama ilivyoelezwa kwamba kesho ndio tarehe ya mwisho. Kwa hiyo tuwaombe wazazi wasije wakailaumu serikali, imetoa muda mrefu, na kwa hiyo siku ya kesho basi waende wakamalizie hili zoezi kuhakikisha kwamba watoto wote sasa wanaripoti. Na niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari mtusaidie sana kwenye eneo hilo kuendelea kuhamasisha wananchi. La pili ni tatizo la mipaka, hasa kwenye kata ya Kasokolo. Tukuombe mkurugenzi, timu yetu ya watu wa ardhi ikienda huko iende ikafanye kazi ya kumaliza kazi. Na naona jambo hili linajirudia rudia sana hasa kwenye kata ya Kasokolo. Kwanza kulikuwa shida na Shanwe, wakaenda wakamaliza. Leo tunaambiwa kuna shida ya Katumba, sijui wapi Kanoge na baadhi ya maeneo jirani ya halmashauri ya Tanganyika. Kwa hiyo tukuombe mkurugenzi ulichukulie kwa uzito unaofaa ili nalo liende likafanyiwe kazi ili liishe. La mwisho, sio kwa umuhimu wake, ni hili la posho ya mwenyeviti wa serikali za mitaa na wajumbe wao. Tuombe sana mkurugenzi lifanyiwe kazi, kwa sababu kuna malalamiko makubwa sana kwa viongozi wenzetu ambao wanatusaidia sana kwenye eneo hilo la huko chini. Wenzetu wao wanafanya kazi masaa 24. Na mimi ukiniuliza mimi, yani naamini kabisa kiongozi wa kisiasa ambaye anafanya kazi sana ukimtoa Mheshimiwa Rais ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Anafanya kazi kubwa ya kusaidia ulinzi na usalama, ya upatanishi, ya kuhudumia wananchi, lakini kwa kweli kwa kile tunachotakiwa tumpe, basi tumpe kwa wakati ili naye aweze kuona kwamba na yeye tunamjali kwa hiyo kazi anayoifanya.
Chama kinafarijika sana kuona kwamba wawakilishi ambao wameelekezwa na chama kuungana na wananchi kuibua, kusimamia na kuangalia mahitaji ya wananchi yanafanyiwa kazi na kupelekwa kwa wataalamu ambao ni watekelezaji wa ilani. Kwa kweli chama kinawapongeza sana kwa kazi hii muhimu ambayo mnaifanya. Mimi naomba kwa jinsi nilivyoyasikia ni kwamba kwa namna moja viongozi kwa maana ya waheshimiwa madiwani wametimiza wajibu wao kwa 100%. Isipokuwa ndugu zangu wataalamu ambao ni watekelezaji wa ilani, pale ambapo utaona kwamba umeguswa, kwamba unatakiwa ufanye marekebisho, unatakiwa utumie nguvu yako ya uwezo wa kuhimizwa kwako na ilani, na serikali inakutegemea wewe ufanye hilo, basi hima kila mmoja atimize wajibu wake. Nimesema hayo kwa sababu ndugu zanguni, tunapokuja hapa kama Chama cha Mapinduzi hatuji kuonyesha nguo tunazovaa kwa rangi zake, hapana. Tunakuja hapa kuona ama wenzetu, viongozi wenzetu kutoka Chama cha Mapinduzi wanawasilisha vipi mahitaji ya wananchi kutoka sehemu zao, lakini vile vile kujua sasa baada ya kuwasilisha utekelezaji wake ukoje, nani anakwamisha. Na kwa sababu ninyi ndicho chombo ndio chombo kinachoitwa serikali ambacho wajibu wenu ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ili tukaikabidhi kwa wananchi kama tulivyoahidi. Sasa endapo kuna mtu ambaye anataka ama amdidimize diwani wake, kwa sababu hawa waheshimiwa madiwani mnapowakwamishia miradi, maana yake humtaki awepo kwenye eneo lake. Sasa na sisi chama tunamtaka awepo kwenye eneo lake kwa sababu tunamwamini, tunamheshimu na tunamkubali katika eneo lake. Sasa taarifa ambayo tunaichukua kutoka hapa nilipo sasa ni kwamba lazima na mimi siichukui kama Mtepa, naichukua kama mwenyekiti wa chama, naipeleka kwenye chama changu kuona kwamba serikalini huyu aitwaye idara fulani Atatukwamishia ilani yetu, utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Shukuru kiongozi wetu wa chama wilaya ambaye mara zote amekuwa na sisi katika vikao vyetu, lakini licha ya kutusikia tunachoongea, tunapofika mwisho ya mijadala, ukimpa nafasi anakuwa na maneno ya kutuasa na kutuhimiza ili tusipotee